Ya, nimefurahi sana kuwa hapa na nimefurahi kwamba nimeweza kusimama hapa na Mungu ameweka muda huu ili niongee na wewe kwa jambo lile lile ambalo tumekuwa tunaliongelea. Na mchungaji wiki iliyopita aliongelea kuhusu kumjua Mungu, kumjua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unakumbuka tulikuwa kwenye mstari wetu au neno letu liko kwenye Matendo 17 mstari wa 26 mpaka 27. Na huo ndio umekuwa mstari wetu tukiwa kwenye hii series ambayo inaitwa kumjua Mungu. Kwa hiyo kama umeweza, kwa sababu tumekuwa tumeongelea kwa wiki ya tatu kwa sasa hivi. Tunajua kabisa kwamba Paulo alipokuwa Atheni akawa anaongea na watu wa Atheni. Watu wa Atheni walikuwa na ujuzi sana. Walikuwa ni watu ambao tunasema wa filosofia, watu ambao wanajua mambo mengi nini. Lakini hapo nje ya mji kulikuwa kuna kitu fulani ambacho kimewekwa kwamba imesema kwamba kwa Mungu ambaye hajulikani. Kwa hiyo Paulo akaja ikamsumbua kidogo, moyoni ikamsumbua, na akaja akasema mimi nataka kuja niwajulishe huyo Mungu ambaye hamjui, mimi nataka mjue. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki iliyopita pastor akatupa mfano kabisa ya kwamba sehemu ambayo Mungu ametuweka, sehemu ambayo Mungu ametuweka sio tu kwa bahati mbaya kwamba amekuweka hapa au kwa muda ambao amekuweka. Huo muda, hiyo sehemu ni kwa sababu ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usichukulie poa kwamba sehemu ambayo ulipo au sehemu ambayo unasoma, sehemu ambayo una biashara, sehemu ambayo uko na familia yako, sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka ni mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho tuna nani sana ni kwamba kibinadamu ni kwamba tunataka kwenda na mipango yetu. Kwa hiyo kuna hiki kitu ambacho tunacheza katikati. Tunataka kwenda na mipango yetu, tunataka kwenda na mpango wa Mungu. Tunataka kwenda na mipango yetu, tunataka kwenda na mpango wa Mungu. Lakini Mungu anataka sisi tusimame na mpango wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kumtafuta yeye, na kutafuta yeye. Kwa sababu mstari wa 27 kwa Kiingereza anasema his purpose was for the nation to seek after God and perhaps to feel their way towards him and find him. Kwa hiyo kumtafuta, alafu sio kwamba yuko mbali, yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye theme ya hiyo hiyo tutaendelea kuongelea kwa character mmoja sana kwenye Biblia ambayo nampenda. Nampenda sana. Kwa hiyo leo tutasimama hapo hapo na tutakuwa tunaongelea kuhusu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Yakobo. Kila mtu aseme Yakobo. Ehe, Yakobo. Kwa hiyo tutakuwa tunasoma Mwanzo mstari wa 32 na tutakuwa tunasoma chapter nzima hapo, lakini tutakuwa tuna break down hapo kidogo kidogo. Amen. Sawa sawa, tutaanza na Mwanzo sura ya 32 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Karibu Esther.
Amen. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Naye Yakobo alipowaona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu.
Mahanaimu. Mahanaimu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujasoma hapa, ngoja nikwambie kidogo tu Yakobo alikuwaje. Kama umjui Yakobo, unaweza kumsoma Mwanzo hapo mstari wa 30, 31, 32. Mingi ambayo Yakobo hapa tunamuona alikuwa anahangaika sana. Kitu cha kwanza ambayo tunajua ni kwamba alikuwa ni mtoto mpacha wa mtoto wa Isaka. Okay? Kwa hiyo yeye alikuwa ni mdogo wake Esau, lakini sisi tunajua kwamba tukiomba tunajua kwamba ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Esau. Ni Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo kuna kitu hapo kilitokea, kuna kitu ambacho kilifanya paka ikawa yeye akawa ni Mungu wa Yakobo. Na this chapter hii ndio inatuonyesha kabisa Mungu akibadilisha jina lake na akibadilisha identity yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuendelea huko ni kwamba Yakobo na Esau hawakupatana. Yeye akachukua baraka ambazo zilitakiwa ziwe za Esau, akachukua yeye mwenyewe. Alivyochukua Esau akufurahia kakake. Kwa hiyo Yakobo yeye ilibidi akimbie, atoke pale aende kwa mjomba wake ambaye anaitwa Laban.
Bwana Yesu asifiwe. Naona mnanisikiliza kwa makini leo, lakini mko vizuri, tutapiga tu. Amen. Kwa hiyo hapo tuko hapo kwenye sehemu ambayo Mungu amemwambia sasa Yakobo, toka kwa anko wako, toka kwa mjomba wako, nenda sehemu ambayo nitakuonyesha, rudi nyumbani. Kwa hiyo Mungu ameshaongea naye. Wakati anaenda akakutana na mjomba wake. Umeona? Akakutana na mjomba wake, kuna vitu viliendelea hapo, basi wakachana. Kwa hiyo hapa mstari wa 32 ndio unaanza hapo. Ndio hapo anatuambia kwamba akaanza kuenda kwenye hii sehemu akakutana na malaika wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili inaitwaje sehemu?
Mahanaimu.
Mahanaim.
Mahanaimu.
Mahanaim, definition yake ni kambi mbili. Okay? Kwa hiyo hapo tunajua kwamba kulikuwa kuna kambi mbili, kambi ya Yakobo na kambi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa kimenishangaza hapa hapa mwanzo ni kwamba sio kwamba malaika na Mungu hakuwa na Yakobo muda wowote. Mungu na malaika walikuwa na Yakobo. Ni kwamba Yakobo hakuweza kutambua uwepo wa Mungu. Kitu ambacho aliweza kufanya ni kwamba alipomwacha uncle, mjomba wake, ambaye kama unakumbuka mjomba wake alikuwa mtu ambaye anapenda sanamu na Mungu hapendi sanamu. Kwa hivyo akamuacha anko wake, akamwacha mjomba wake. Alivyomuacha mjomba wake, ndio hapo akaweza kuona kwa macho yake, kujua kwamba uwepo wa Mungu uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika maisha yetu ambayo inabidi tuviache ili tuone ukuu wa Mungu ukoje, ili tujue kwamba kambi la Mungu liko na sisi, hatuendi wenyewe. Kambi la Mungu liko na sisi na sisi tupo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hapa Yakobo aliweza kufungua macho na akaona, akasema hapa sio sehemu ya kawaida, hapa ni sehemu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama hujajua ni kwamba sisi tumekuwa kwenye mfungo na maombi wa siku 21. Mbona hamjapiga makofi? Tumekuwa na siku 21 ya kufunga na kuomba. Sasa swali ni kwamba kwa nini tunafunga na kuomba? Point ya kwanza, kwa nini tunafunga na kuomba? Ni kwamba tunatengwa na mwili na kutambua roho. The thing is, we need to separate from the physical so that we can recognize the spirit. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo hapo tumemwona kabisa kwamba Yakobo alimuona Mungu. Mstari wa 3 mpaka wa 5 tuna establish kwamba Yakobo ametoka kumuona Mungu, akasema sasa nataka niende nikampe Esau zawadi. Esther, karibu usome mstari wa 3 mpaka wa 5.
Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako.
Yakobo sasa ametoka kumuona Mungu, akaanza akaamua yeye. Sio kwamba Mungu alimwambia, Mungu akumwambia Yakobo sasa toa zawadi kwa Esau. Hapana, yeye mwenyewe akaamua, akaona jamani, huyu mtu huyu sikumwacha vizuri. Miaka 20 iliyopita alitaka kuniua. Sasa haiwezekani. Itabidi nitumie akili yangu mwenyewe nijitahidi kujiweka kwenye sehemu ambayo iko sawa. Wakati amesahau kwamba ametoka kwenye kambi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo akatuma zawadi. Akatuma hii zawadi na hakumshirikisha Mungu. Akasahau vile vitu ambavyo Mungu amefanya. Kitu ambacho kinishangaza ni kwamba Sio kwamba Yakobo alituma hizi zawadi ili kuonyesha kwamba yeye ana vitu. Yakobo alituma zawadi ili Esau ajue kwamba hahitaji chochote kutoka kwake. Sijui kama mnanielewa. Alitoa zawadi ili Esau ajue kwamba Bwana, najua kwamba nilichukua birthright. Nilichukua birthright yako, haki ya kuzaliwa nilichukua.
Haki ya kuzaliwa, haki ya kuzaliwa.
Lakini mimi niko hapa sio kuchukua chochote. Mimi niko hapa ili nataka tu tupatane, umeona? Kwa hiyo sio kwamba alikuwa anajiona kwamba anajifagilia kwamba nina vitu vingi. No, alikuwa yuko pale kusema kwamba mimi Esau sije kuchukua chochote kwako. Cha pili, kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa nini tunafunga na kuomba? Tunafunga na kuomba kwa sababu kukumbuka vile vitu ambavyo Bwana amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafunga na kuomba ili tukumbuke vile vitu ambavyo Bwana amefanya. Hapa Yakobo alikuwa kwenye sehemu ambayo amesahau kwamba amekutana na Mungu. Yaani ni chapter moja tu amekutana na Mungu. Na hapa akaanza kupambana mwenyewe. Instead of kusema Mungu njoo na mimi niwezeshe, nafanyaje kwenye hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, alivyotoka tu kupeleka hiyo message, anarudi. Sasa wale watu ambao wameleta hiyo message wanarudi, wakamwambia. Endelea kusoma mstari wa 6 mpaka wa 8.
Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye akuja kukulaki na watu 400 pamoja naye.
Sasa hapo hapo. Kwa hiyo akapata taarifa kwamba Esau anakuja, lakini anakuja. Unaona Biblia ya Kiswahili inasema inakuja kumlaki, okay?
Kukulaki.
Lakini yeye Yakobo hakuona hiyo ya kumlaki, yeye akaona kuna watu 400 wanakuja. Yeye akaona maisha yangu hapa yako kwenye hatari. Sio kwamba tu Esau anakuja kuniua mimi, lakini watu 400 ndio wanakuja after me. Kwa hiyo mstari wa 7 ndio unaendelea ukasema,
Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo wawili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Yakobo akaogopa. Biblia inasema akaogopa sana kwa hivyo vitu ambavyo vimekuja. Na kitu ambacho alipoogopa, kitu ambacho alifanya ni kwamba hakurudi kwa Mungu. Hakurudi kwa Mungu. Kitu ambacho alifanya kama yeye mwenyewe akasema, Mungu, ile idea ambayo ulinipa kwenye chapter, kwenye mstari wa 2, hiyo hapo ndo mimi nitafanya sasa hivi. Kama unakumbuka kambi zilikuwa mbili, ya kwanza ilikuwa ya Mungu na yeye ya kwake. Hapa yeye akasema basi mimi nitachukua hiyo hatua na nitatengeneza kambi zangu mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa zingine sisi wenyewe tunasahau vile vitu ambavyo Mungu amefanya, na hivyo ideas ambazo Mungu ametupa ni yeye ambaye ametupa. Alafu tunasema Mungu hapana, hapa mimi naweza kufanya peke yangu sasa hivi. Hiyo idea ya biashara imetoka wapi? Imetoka kwa Mungu. Huo uwezo wao kusoma umetoka wapi? Umetoka kwa Mungu. Alafu tunakuta tunakuwa kwenye sehemu ambayo tunaacha hivyo vitu ambavyo Mungu ametuwezesha, tunasema Mungu hapa tunafanya wenyewe. Hapa tukuhitaji tunafanya wenyewe. Kwa nini tunafunga na kuomba? Tunafunga na kuomba kujua kwamba hatuwezi kuepuka majaribu na dhiki zitazokuja daima. Hatuwezi kufanya peke yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitakuja kwenye maisha yetu, hatutaweza kutoboa peke yetu. Hatutaweza kufanya peke yetu. Tunamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yohana 16 mstari wa 33 tunasema kila ibada tutasema hii. Hata Yesu mwenyewe akasema mimi hapa, he says, man, I have here on earth you will have trials and tribulation. Utapata matatizo hapa. Lakini jipeni moyo kwa maana mimi nimeshinda ulimwengu. Nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameushinda ulimwengu? Nani ameushinda ulimwengu? Nani ameushinda ulimwengu? Yesu yeye mwenyewe, mtoto pekee, ametoka mbinguni kuja hapa na anasema utapata matatizo. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe amepitia hayo matatizo.
Na kwa nini amepitia haya matatizo? Kwa ajili ya kwako, ili na wewe ukipitia unajipa moyo, kwa sababu unajua kwamba kama Yesu ameweza kushinda hayo, na mimi basi nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoendelea, Yakobo sasa akaona, akasema hapa, nimemwona Mungu, alafu nikawa na idea ya kwangu mwenyewe. Sasa hapa naona nimrudie Mungu. Kwa hiyo tunasoma mstari wa 9 na unasema kwamba Yakobo akaomba. Naendelea mstari wa 9 mpaka 12.
Nasema, Yakobo akasema, E Mungu Baba wa Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliomfanyia mtumwa wako. Maana nalivuka mto huo wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimekuwa matua wawili. Uniokoe sasa na mkono wa ndugu yangu, mkono wa Esau, maana mimi namwogopa asije akanipiga na mama pamoja na wana. Na
Tunamwona kabisa Yakobo akasema hapa siwezi, hapa sitaweza, namuhitaji Mungu. Unaendelea au?
12.
Ehe.
Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaja kwenye sehemu ambayo kweli nahitaji kumuomba Mungu, kweli nahitaji kumsihi Mungu kwenye hili jambo, najua kabisa siwezi. Lakini ombi lake ambalo aliomba ni kwamba, alisema cha kwanza ni kwamba Mungu, nimekusikia. Nimekusikia kutoka kwa babu yangu na kwa baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine Mungu amefanya kwa mtu mwingine ili wewe ushikilie na kujua kwamba Mungu na yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akasema Mungu, nimekuona kwa Ibrahim, nimesikia hayo mambo yote ambayo umefanya kwa Ibrahim. Kwa Isaka nimesikia hayo mambo yote uliyofanya kwa Isaka. Kwa hiyo haiwezekani kwamba Mungu utaniacha nilipo. Alafu akaendelea akasema, na Mungu, ahadi zako ni hizi. Alimwambia kabisa akasema hapa kwenye sura ya 32 uliniambia ukasema wewe toka hapa nenda hapa. Na ndio hicho nilichofanya Mungu. Hizo promises ambazo, hizo ahadi ambazo umeziweka katika maisha yangu ndio hizo ambazo nazisema hapa mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ahadi ambazo Mungu amesema katika maisha yako, na hizo ndo unazing'ang'ania na unazisema. Na pia sio tu akasema ahadi za Mungu, akamkumbusha ahadi za Mungu, lakini pia Yakobo alisema hisia zake, hisia ambazo vitu ambavyo alikuwa anapitia. Anasema Bwana Mungu, yani mimi hapa sasa hivi ninaogopa. Mimi hapa sasa hivi sijui nitafanya nini. Mungu anapenda kujua hisia zetu zikoje. Kama unaogopa kitu, sema Mungu, hapa mimi naogopa. Neno la Mungu actually linasema kwamba yani ile usiogope. Usiogope. Hizo ahadi za usiogope kwenye Biblia ziko hapo mara 365. Nimependa hicho kitu kwa sababu 365 ni kila siku Mungu anakuambia usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, mimi niko na wewe. Usiogope chochote unachopita, usiogope. Niambie mimi, niambie hicho kitu ambacho kina unahitaji nikufanyie. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea akamwambia ahadi zako tena ni hizi Mungu, akamkumbusha tena. Alafu akamwambia Mungu niwezeshe na nifikishe. Kwa nini tunaomba na kwa nini tunafunga? Tunaomba na kufunga ili tuwe wazi kwa Mungu. Tuwe ukweli na tuwe wazi kwa Mungu. Neno la Mungu kwenye Zaburi ya 55:22 inasema, mpe Bwana mizigo yako naye atakutunza. Hata waruhusu watu wa Mungu kuteleza na kuanguka. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ni ahadi ambayo Mungu ametupa. Amesema mpe mizigo yako, mpe kitu chako ambacho kinaendelea katika maisha yako, mpe chochote ambacho unataka yeye afanye na yeye ataweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kwenye Mwanzo sasa mstari wa 20 mpaka 21. Ta paraphrase alafu utasoma 20 mpaka 21. Ametoka tu kuomba. Ametoka kuomba akaenda tena kwenye mawazo. Na mimi nataka mniangalie, kwa sababu kuna saa zingine tunasoma vitu kwenye Biblia alafu tunamweka Yakobo kama yule ni Yakobo, au tunamweka Musa kama Musa yule, Daudi yule, Esther yule, hatujiweki sisi wenyewe. Na unakuta hivi vitu ambavyo Yakobo anafanya ni vitu ambavyo tunafanya kila siku. Unakuta umetoka tu kwenye ibada, unatoka tu nje, umesahau kabisa chochote ambacho kimeendelea kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta umetoka kwenye maombi, unatoka tu nje, unakuta matatizo ndio yanakukuta. Kwa hiyo sasa unaanza instead kupanga kwa kiroho, unaanza kupanga kwa kimwili. Na hapo ndo tunamkuta kwamba yeye sasa akaanza kupanga. Akasema, niliweka watu wawili huku, niliweka kundi mbili hapa, lakini sasa hivi nitaweka sasa watatu na nitaendelea na zawadi. Kwa akatoka kwa Mungu akaenda kwa Yakobo, akatoka kwa Mungu akaenda kwa Yakobo. Kwa hiyo mstari wa 20 mpaka 21, endelea Esther.
Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu. Maana alisema, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamwona uso wake, huenda atanikubali uso wangu. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akarudi tena kwenye mawazo, akarudi tena kwenye mipango yake, akarudi tena. Kwa hiyo unakuta kwamba anaenda Mungu mimi, Mungu mimi. Kuna hii vitu ambavyo tunapigana hapa na pale. Kwa hiyo kwa nini tunafunga na kuomba? Tunafunga na kuomba because we need total surrender to God.
Kwa sababu tunahitaji kujikabidhi kikamilifu kwa Mungu.
Kwa sababu kuna siku nyingine au wakati mwingine tunaweza kutumaini uwezo wetu mwenyewe kuliko kumwamini au kuamini mipango ya Mungu. Kwa hiyo inabidi to totally surrender unto God.
Inabidi tujikabidhi kikamilifu kwa Mungu.
Kuna wimbo ambao wote au tuko kwenye ibada huwa tunaimba. Na kuna saa zingine nakaa kwenye ibada naimba nasema hivi kweli, kweli, kweli huu wimbo unaoimba hivi? Kweli namaanisha hayo mambo ambayo nayasema? Tunaimbaga yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako e Mwokozi, na toa sasa. Yote. Lakini sidhani huwa tunaimba yote. Mi naona kama tunaimbaga kidogo kwa Yesu, kidogo kwa Yesu. Vingine nitafanya mwenyewe. Kidogo kwako e Mwokozi, natoa sasa. Kuna saa zingine inabidi tuseme yote, yote, yote ni kwako Bwana. Yote, yote ni kwako e Mwokozi. Mithali 3 sura ya 3 mstari wa 5. Tunaujua huu kabisa, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, usitegemee ufahamu wako mwenyewe. Tafuta mapenzi yake katika kila ufanyalo, naye atakuonyesha na njia ni njia gani ya kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Total surrender. Yote ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kwenye sehemu ambayo sana sana tumeshasoma na tunajua kabisa kwamba ukimjua Yakobo unajua kabisa kwamba Yakobo utofauti wake na watu wengine wote ni kwamba kuna hii point hapa Kwenye Mwanzo 32 mstari wa 24 mpaka 26 tunajua kabisa kwamba yeye aliweza kupambana. Wanasema kabisa God wrestled, Jacob wrestled with God. Hamna sehemu nyingine ambayo unamtambua Yakobo au kuna mtu yoyote mwingine anaweza kusema ali wrestle, alipambana na Mungu. Hapa ndo tunajua kwamba akasema, Bwana Mungu, nimeenda huku, nimeenda huku, nimeenda huku, nakufuata wewe, najifuata mwenyewe, nakufuata wewe, najifuata mwenyewe. Mungu nakuhitaji. Na hapa kabla hajaenda na kawa peke yake, akachukua familia yake, vitu vyake, na tunamuona kabisa yuko kwenye sehemu ambayo yuko peke yake. Kwa hiyo mstari wa 24 mpaka wa 26.
Nasema Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake. Akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende. Niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akabaki mwenyewe, akakutana na Mungu na wakapambana, sio tu kwa saa moja, wakapambana. Neno la Mungu linasema usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akapambana naye usiku mzima. Nimeshawaambia kwamba tuko kwenye maombi ya fungo na kuomba kwa siku 21. Sasa hivi tuko siku ya 7. Amen. Tuna siku 14. Tuna siku 14. Jamani, pambana na Yesu. Kitu ambacho shetani anapenda, hata kama hizi siku 7, hata hizi siku 7, kama kuna siku moja, siku mbili hapo ukasema, sikuweza Bwana, sikuweza, yani mambo yalikuwa mengi nini na nini. Unajua shetani anataka ufanyaje? Uache hapo hapo. Anataka usiendelee. Usiendelee kupambana, kupambana kumtafuta yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiku mzima Yakobo alipambana na Mungu na akasema kitu ambacho nampenda Yakobo, akasema sitakuacha mpaka unibariki. Sitakuacha mpaka ili jibu litokee. Sitakuacha Mungu mpaka nione mkono wako. Sitakuacha Mungu mpaka nione uponyaji wako. Sijui uponyaji utatokaje, lakini najua wewe ni Mungu wa uponyaji. Sitakuacha mpaka hii financial situation itakuwa tofauti. Sitakuacha. Sitakuacha hata maumivu ya mwili, sitakuacha Mungu. Biashara yangu sitakuacha Mungu. Tapambana mpaka unibariki Mungu, mpaka kuna jibu Mungu, mpaka naona kabisa kwamba niko kwenye hatua sahihi Mungu. Sitakuacha mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yangu, sitamwacha Mungu mpaka anibariki. Mwambie mwingine, sema kwa ufungo huu sitamuacha mpaka anibariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafunga na kuomba? Kwa sababu kipaumbele inatakiwa iwe kwenye roho and sio kimwili. Let me say it in English, labda unaweza kunisaidia. Because the wrestle is between the priority of the spirit and not the physical.
Kwa sababu kipaumbele kipo katika, kwa sababu vita ipo katika kipaumbele cha kiroho na sio kimwili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafunga kwa sababu tunataka kuwa connected kiroho na Mungu ili tuachane na vitu vya kimwili. Kwa sababu the battle ambacho Yakobo alikuwa anapitia ilikuwa sio kwamba alikuwa anapitia ana battle na shetani. Kitu ambacho alikuwa anapitia, alikuwa na battle na yeye mwenyewe. Either yeye aendelee au Mungu aendelee.
Au idea yake iendelee, au idea ya Mungu iendelee. Au vitu vyake viendelee, au vitu vya Mungu viendelee. Kwa hiyo tukifunga na kuomba ni kwamba tunasema Mungu, hivi vitu tunaviacha mbali. Tunataka wewe ufanye vile vitu ambavyo vimekuwa align na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kabisa kujua kwamba Roho wa Mungu anataka tufanye nini, anataka tuendeje, anataka tusemaje hapo. Kwa hiyo kitu ambacho cha kufunga na kuomba ni kwamba tunataka Roho aendelee kuwa mbele, awe na kipaumbele kuliko mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo ndio maana tunaona kabisa Yakobo hakumwachia paka Mungu akamuuliza akasema, wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Mimi sijui kama unajua Yakobo jina lake meaning yake sio nzuri. Supplanter au yani ni supplanter, sijui ni nani supplanter. Yani muongo fulani hivi, conceiver, schemer. Umeona? Kwa hiyo unapigana na Mungu afa anakuuliza, wewe unaitwa nani? Kwani Mungu ajui yeye anaitwa nani? Kwani ajui anaitwa nani? Anajua kwamba huyu anaitwa Yakobo. Lakini akasema anataka kujua wewe unajua unaitwa nani? Akasema ya, naitwa Yakobo. Na mimi sioni kwamba hicho ni kitu ambacho alikuwa very proud ya kusema kwamba mimi naitwa Yakobo. Akasema tu in surrender, in total surrender kwamba Mungu, yes, that's who I am. Yani hiyo ndio kama yani ndio nilivyo Mungu. Ndio mimi hapa, ndio hivyo. Mungu akamwambia jina lako halitakuwa Yakobo. Jina lako kuanzia leo itakuwa Israeli, kwa sababu umepambana na mimi na umewin. Umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Umepambana na mimi na umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu atafanya kwenye maombi haya ni kwamba atakupa identity mpya. Atakupa identity mpya kwa vile vitu ambavyo vimekushika kwa sababu ya jina lako, kwa sababu ya ukoo wako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya yoyote ambayo shetani amedanganya. Mungu anaenda kubadilisha hicho kitu na kukupa identity mpya. Anakupa identity mpya. Anakupa jina tofauti kabisa. Anasema wewe ni mtoto wangu. Wewe ni binti yangu. Wewe you are my son. Ni mtoto wangu. Na kitu ambacho kilibadilika tu, sio kwamba alimbadilisha tu jina, lakini tunasoma hapa mwishoni ni kwamba Yakobo akaamka. Alivyoamka asubuhi yake, alivyokuwa anatembea, alikuwa anatembea tofauti. Kwa hiyo vitu alivyokuwa align kiroho, physically vitu vikabadilika. Yaani alivyoamka akaanza kutembea tofauti. Kwa Kiingereza anasema alikuwa anatembea na limp. Kwa hiyo kuna ubadiliko fulani wa kutembea na Mungu ambao tulikuwa tunaona kwa Yakobo. Hakuwa anatembea tu kawaida hivi. Hakuwa anatembea, kulikuwa kuna utembezi fulani hivi. Yaani unajua kabisa kwamba huyo mtoto wa Mungu anakuja. Usicheze huyo hapo tena. He, kwa hiyo mtu akija tu sijui ana nini nini, mtoto wa Mungu huyo hapo anakuja. Kutembea kwake kulikuwa tofauti. Kulikuwa tofauti. Alikuwa kabisa anatembea sehemu kila mtu anajua kwamba pale hapana. Pale yule mtu yuko tofauti. Yule mtu yuko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hizi 21, yani napenda tukimaliza Mungu atuwezeshe ili tukienda sehemu yoyote, yani tembeo letu linakuwa tofauti. Maneno yetu yanakuwa tofauti, mawazo yetu yanakuwa tofauti, kila kitu kinakuwa tofauti kwa sababu tume encounter roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnaweza kusimama, naomba msimame. Mungu wetu ni wa ajabu sana. Mungu wetu ni mkuu sana. Na Mungu wetu anaweza yote. Na hivi vitu vyote ambavyo tunavisema au vitu vyote, hizi points zote hizo ambazo tumezisema, hizo zote ni kudirect wewe uconnect na Mungu. Usiwe kama wale watu ambao tumewasoma, ambao pastor amekuwa anasema Kwenye matendo ambayo walikuwa wana ufahamu mwingi walikuwa nao, lakini hawakumjua yeye aliyoumba nchi, mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo uko hapa, nitaka tu nichukue muda kidogo tukae pamoja na tuombe pamoja na tumshukuru Mungu pamoja na tumuombe Mungu atuwezeshe tuweze kukaa kwenye sehemu ambayo Mungu ametuweka tukae. Lakini kabla hatujafanya hicho kitu, nilikuwa naomba kama mnaweza kufunga macho. Nataka kuwakaribisha mtu yoyote ambaye hajawahi kumpa Yesu maisha yake. Hatuwezi kuwa na ibada bila kumkaribisha mtu yoyote ambaye hamjui Yesu. Na hivi vyote haviwezekani. Kama Yesu alivyosema kwamba hapa kuna matatizo mengi. The thing is, sio kwamba ukiwa kwa Yesu hautakuwa na matatizo, lakini ukiwa kwa Yesu ni kwamba yeye ameshaweza matatizo yote. Kwa hiyo kama uko hapa na haumjui Yesu na unataka kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tunataka kukupa huo muda, tunataka kukupa hiyo nafasi. Kama uko hapa leo, ningeomba uombe na sisi na wote tutaomba pamoja. Bwana Yesu, ninatambua kuwa wewe ni Mungu. Najua kwamba mimi ni mwenye dhambi na ninaomba msamaha kwako. Ninaamini ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu na ukafufuka kutoka kwa wafu. Ninageuka kutoka kwa dhambi zangu na kuelekea uje ndani ya moyo wangu na maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.